Kila siku unapoamka mbele za Mungu, ukikuta kitu hakijakaa sawa, katika kile unachokijua hakijakaa sawa, sema wewe pepo wa uharibifu wa uchumi, ondoka kwenye maisha ya uchumi. Unakuwa unakemea kwa sababu unakuta umeenda kutwa nzima, umeenda umehangaika huko mjini, hujapata chochote. Alafu hujungundui bado kwamba kuna pepo linalozuia usifanikiwe. Umerudi nyumbani unashukuru Mungu, umesema tushukuru kila jambo. Ni kweli, lakini kuna mambo mengine kabla ya shukuru yashughulikie. Ili yakishughulikiwa afu mshukuru Mungu kwamba nimeshughulikia hili jambo. Haiwezekani utoke tangu asubuhi mpaka unarudi hujaingiza chochote. Ama unaenda unauza chini ya kiwango ambacho ulikuwa umeamkia. Maana lazima upige hesabu ya masaa kutoka asubuhi mpaka saa 12. Ulione ni lipi ambalo kwenye kila saa litakiwa lizalishwe. Na kama kwenye kila saa imeshindikana kuzalishwa, kemea mapepo yanayokaa kwenye masaa ya mafanikio. Naongea na watu wananielewa? Yaani kama kwenye masaa yako mafanikio yanashindikana kuonekana, ujue kuna pepo limekaa kwenye masaa ya mafanikio, lazima ushughulike nalo pia. Na yanajuaga mapepo. Kama nyinyi ni wasomaji wa Biblia, kila pepo lilikuwa linatolewa na Yesu asema, lilikuwa lingine linaongea. Tuna nini na wewe Yesu mwana wa Mungu? Mbona umekuja kututoa kabla ya muhula wetu? Yaani kabla ya saa zetu. Kwa hiyo yalikaa kwenye majira yale kumtesa mtu. Lakini Yesu hakujali, akayatoa. Kwa inaonyesha yule mtu alikuwa amebanwa katika mtiririko wa majira. Na ndio maana yule pepo lilikaa mle ndani, lilikuwa linang'ang'ania majira yake yasiharibiwe. Kwa sababu na yenyewe yana masaa yatakayokuja kuhukumiwa kulingana na yale masaa, majira. Ukikuta kila unachotaka kiende kwa mwendo wewe unaotaka, alafu akiendi, piga pepo linaitwa ukwamishaji. Kuna mapepo ya ukwamishaji, kuna mapepo ya uzuizi, kuna mapepo ya ucheleweshaji. Unachelewesha lakini miaka yako inaenda mbele. Pia kuna mapepo yanayorudisha nyuma maisha yako. Na pia kuna mapepo yanayopeleka mbele maisha yako kabisa, kwamba usiyaone wakati huu, pengine hata unapokwenda unaweza usiyapate kabisa. Kwa kuna hali ya kushughulika kwamba okay, kwa nini hapa nimechelewa? Na yanapotaka kumchelewesha mtu yanamtia hofu, yaani aliogopa ile jambo kwamba akilifanya litaharibika, anapigwa wasiwasi. Na mapepo yana mbinu, yanahakikisha kabisa yanakuchanganyikiwa kwenye akili, afu amini akili yako inayoongea ndivyo ilivyo, kumbe hamna, imevamia ufahamu tu. Na mapepo yana uwezo wa kuvamia ufahamu kwa ukubwa wa mtu na kumwingizia vitu ambavyo anajihisi ni yeye anafikiri vizuri. Na yanachezea familia nyingi na zinawafanya wabaki kama walivyo. Ukitaka kujua, kitabu cha Nyakati kinaelezea siku moja Mfalme Ahabu akawa amejikusanya na manabii wake karibu 400. Akawa anasema, jamani, Ramothi Gileadi si ni ya kwetu? Je, ni kweli nikauchukue ule mji? Wale manabii 400 wakasema, kwea, kwa maana Bwana atakufanikisha. Lakini wakati ule Mfalme alikuwa hajui kama yanaongea ndani ya wale manabii wake ni mapepo yamevurugu fahamu. Naye akasema, Bwana atanifanikisha. Alipoitwa Yoshafati, kwa sababu Yoshafati alikuwa na ufahamu na uwezo wa Roho wa Mungu tambua. Akasema ina maana katika wa 400, je, hakuna nabii wa Bwana hapa? Ina maana wale watu walionekana wote wamevurugwa na mapepo. Ule utukufu wa Mungu ndani ya wale manabii ulikuwa uonekana. Kwa akauliza, je, katika hapa hakuna nabii wa Bwana hapa? Tuambie. Maana wale wote walisema kwea, maana Bwana atakufanikisha. Ndipo wakasema kuna mtu anaitwa Mikaya, lakini kila akiongea anakuwa haongei yanofurahisha moyo wangu. Akasema na alete huyu maadamu ni nabii wa Bwana. Alipokuja akasema, kwanza walimpiga hofu kule kule. Aliyetuma akasema, sikiliza, manabii wenzio wote wametabiri kwamba wamemtabiria mema mfalme, na ukifika mtabirie mema. Sasa yule hawezi kutabiri kama wale kwa sababu yeye hajaingiliwa na pepo la uvurugaji. Kwa alipofika wakamtaka aongee kama wale kwa sababu ni nabii. Akasema kwa kuwa mnataka matakwa yenu, ngoja niongee. Akasema kwea, Bwana atakufanikisha. Sijui roho gani ya Mungu ilimwingia yule Ahabu. Akasema nikuapize mara ngapi kwa jina la Bwana usiniambie uongo. Maana aligundua kabisa huyu anaongea lakini hajamaanisha. Akasema okay, kwa kuwa umesema kwa ajili ya Bwana, ngoja nikwambie. Anasema hivi, naliona Waisraeli wametawanyika hawana mchungaji. Akashtuka. Akasema sikusema. Mwingine katikati ya wale waliokuwa na mapepo ndani wamevurugwa kwa sababu alitoa siri, akapigwa kofi. Akapigwa kofi. Alafu akasema sasa sikiliza, mkamateni mkamfunge, akanywe maji kwa tabu na kula chakula kwa tabu mpaka atakaporudi. Akamwambia hivi, ukirudi salama basi Bwana akusema na mimi. Tena usikilize vizuri. Akawa anamwambia, mimi wakati nimekaa naliona Bwana amefanya kikao kule mbinguni. Nikasikia ni mtume nani akwee akamdanganya Ahabu aende akaanguke kule vitani. Ndipo malaika huyo akasema hivi, huyo akasema hivi. Ndipo likatokea pepo la uongo. Likasema nitume mimi, nitaenda kuwaingia wale manabii wake wote, nitawafanya waongee uongo. Mungu akamwambia nenda ukadiriki pia. Maana nenda ukafanya hivyo. Yakaja ndio yakaingia wale 400 wote. Ahabu anauliza, kumbe anauliza mapepo. Anajibiwa na mapepo. Lakini alikuwa analiamini neno la yule nabii. Kwa sababu ya ule ukaidi akafanya ujanja, akachukua mavazi ya ufalme akamvika Yoshafati, alafu yeye akavaa ya kawaida, kaenda vitani ili lionekane lile neno la nabii Mikaya halina kitu. Kumbe Mungu ni Mungu anayejibu. Ilipotokea wako vitani, watu wakataka kumlenga Yoshafati kwa sababu alionekana ndo mfalme. Akapiga kelele, mama yangu nafa. Wakagundua sauti isiyo ya Ahabu. Kwa katika kubahatisha bahatisha, mmoja katika kuvuta mshale ukampata Ahabu, akafa kama neno la Bwana lilivyokuwa limesema, na wana wa Israeli wakarudi makwao. Haleluya. Kwa nataka kusema nini? Kila ambacho nakiona kwenye maisha yako hakikai katika hali ile ambayo unatamani kuwa nayo. Yule liko pepo limekaa hapo. Usianze kutafuta maswali, ingia kwenye maombi. Na utakapokuwa unaishughulikia litaje kulingana na shughuli ile ilivyokwama, lazima litatoka. Hata kama utasikia linapiga kelele, utasikia tu kuna hali ndani ya moyo wako, kuna jambo linakuambia kumekuwa shwari, ama utasikia amani.
Mengine yanapiga akili, unampeleka mtoto shuleni, akili zinaharibika. Umemchezea akili. Imetumwa jini limvuruge akili. Anachanganyikiwa. Anaongea malugha ingine. Mengine anatumwa ni kuharibu tu. Alafu kuna tupepo twingine tunakaa kwenye ulimi. Ukifika nyumbani ugomvi hauishi. Ukiongea mwenzio unaona kama anaongea matusi. Unageuza kinywa na wewe linageuka, linatoka kwa huyu linaingia kwa huyu, kuwagonganisha. Likikuta mmepasuana ndio unakuta linajiepusha, linakaa pembeni. Kesi inabaki ya kibinadamu hapo. Mmoja anaenda kufungwa jela. Tayari maisha ya mtu imefia hapo. Na ndio maana ukiokoka, tambua roho za mapepo zinavyofanya kazi, uwe na muda wa kuomba na kuzishughulikia.